Na hii kafara ambayo utakuwa ya pili hii ya ulinduzi ni kafara ambayo ukishatoa mafanikio unaanza kuyapata. Sasa hapa inabidi utoe kitu kikubwa. Maana huyu Metro pia naye inabidi ajitahidi sana, akombee dua, akombee ibada, akombee na nini. Ibada zetu ziko sehemu nyingi. Kuna ibada za makaburini, kuna ibada za baharini, kuna ibada za mtoni, cheo cha Lucifer. Sasa nazungumzia kafara ya uzinduzi. Kafara ya uzinduzi na maana hapa ni kafara ya kumpokea mtu kwenye chama cha Freemason. Kafara hii inahusisha anayehusika na hii kafara. Unaona kabisa kuna ukuu wa Lucifer. Kwa Lucifer kuna mafanikio. Kwa nini unateseka maskini, unashindwa kutoa sadaka za uzinduzi? Kafara ya uzinduzi mbona ni nyepesi sana. Ambao kafara ya uzinduzi unachagua
Na King Cobra. Je, atupe maudude hapa kwamba hayo majini ni yapi? Ya, tunaenda kwenye kafara. Kasema samani anaenda kwenye kafara. Hebu tuambie kwenye kafara hapo ipi na ipi, bwana mheshimiwa King Cobra, mfalme wa majoka.
kafara hizi. Kwanza kabisa kuna wale ambao wanajiunga na chama chetu cha Freemason. Na kwanza kafara hizi lazima sharti uwe na chama Freemason umiliki namba 666. Maana yake namba hii ni ukuu, maana namba 666 ni ukuu wa wajenzi huru wa dunia mpya. Lengo kwanza usajiliwa katika dunia hii, chama chetu tukusajili. Kuna aina kuu tatu za kafara. Kuna kafara ya uzinduzi, kafara ya kwanza, kafara ya ulinduzi, kafara ya pili, na kafara ya mwandamo ambayo ni kafara ya tatu. Kabla ya kujua hizi kafara, inabidi kila kafara ina majini yake na kila kafara ina cheo chake.
Umesema kuna kafara zipi na zipi, labda mtazamaji ambaye hajazisikia, ambazo zinatumia pia hayo majini, zinatumika kwa wasanii mbalimbali na wachungaji ambao umeshatueleza kama kina Mwamposa, Diamond Platnumz, watu wakubwa ambao wanazitumia sana hizi kafara. Tayari Steve Kanumba naye yumo kwenye hiyo listi. Ni ipi umesema ni zipi hizo kafara?
Kuna kafara kuu tatu: kafara ya uzinduzi namba 1, kafara ya ulinduzi namba 2 na kafara ya mwandamo namba 3. Kabla
Kwa hiyo uzinduzi wote ambao unafanyika ndio wao wanatumia hiyo au? Sawa sawa.
kutulia ili watu wanaojiunga, ili mtu anapokuja chama cha Freemason ajue kuna 1 2 3.
Samani mheshimiwa.
Sitaki mtu aje kwenye chama changu aanze kwenda kulalamika lalamika kuja kutulialia sisi ajui kafara ajui nini. Kafara uzinduzi, kabla haujatoa kafara lazima ujue vyeo vya Freemason. Kuna vyeo vikuu vitatu. Cheo cha kwanza ni Patra. Mimi ni Patra. Patra ni cheo ambacho tumefanikiwa sisi kuwa watu wakubwa. Ndio cheo ambacho nimekivaa hapa, hichi cha jicho la tatu ni cheo cha Patra. Na Chief Goodlive pia ana cheo cha Patra kama cha kwangu. Kwa hiyo tuko naye cheo sawa.
Kwa hiyo amekwambia welcome to the real world, ndo anatumia ishara ya jicho pale tunaliona na alama ya msalaba, afu tunaona pia una nembo ya nanga kwenye tai yako hapo, inaonyesha kama nanga fulani. Kwa hiyo ndo inachukuliwa kwenye hiyo pete.
Hii cheo cha Patra. Cheo cha pili ni Matra au Metro. Metro tunaita Kiportugal, Matra tunaita Kifrimasoni. Kila lugha ina cheo chake, lakini sisi tunatumia mara nyingi Freemason tunatumia Metro. Metro ni cheo cha mtu mkubwa. Hawa ndio wakuu ambao mimi niko chini yao. Alafu cheo cha mwisho zaidi ni cheo cha Lucifer. Sasa nazungumzia kafara ya uzinduzi. Kafara ya uzinduzi na maana hapa ni kafara ya kumpokea mtu kwenye chama cha Freemason. Kafara hii inahusisha anayehusika na hii kafara ni kiongozi ambaye ni mimi, Patra. Kafara ya uzinduzi ni ile kumpokea mtu kwenye chama. Kwanza hapa tutakupokea, tutakuuliza unawishi kuwa nani? Unawishi kuwa unapenda kitu gani? Kama ni mcheza, unawishi ufanikiwe kwenye mpira, unawishi ufanikiwe kwenye muziki, unawishi ufanikiwe kwenye sijui kwenye uhubiri, unawishi ufanikiwe kwenye kitu chochote ambacho unakiwishi, au uwe tajiri au fanya biashara. Ina maana ukishawishi utachagua ni aina gani. Unajua hata Kaini na Abeli, Abeli ndio alitoa sadaka nzuri ambayo Mungu alimpendeza. Kwa hiyo sisi, wewe unataka utoe sadaka nzuri kwa Lucifer ambaye itampendeza. Hapa kwenye kafara ya uzinduzi, ina maana wewe ushawishi utachagua kafara. Kuna mbuzi, kuna ng'ombe. Kama unataka utajirike zaidi, utajiri kiwango cha juu zaidi, ina maana unapotoa kafara nzuri ndivyo mafanikio ambayo unawishi yanazidi kufanikiwa.
Ina maana yule ambaye hata maandiko yanasema ambaye atoaye kondoo aliyenona ndiye anayebarikiwa zaidi na Mungu, si ndio?
Tunaangalia pale Abrahamu alitoa kondoo inona. Kaini hakutoa kitu kizuri. Mungu alimlaani na alikuwa masikini, lakini alitoa kafara iliyonona, alikuwa ni nanili Abeli. Hata wana wa Israeli baada ya kuvuka walitoa sadaka kwa madhabahu, sadaka iliyonona.
Kwa hiyo nataka niambie kwamba hawa matajiri tunaita ndo kina Abeli na Kaini ndo maskini ambao tunaonea wivu matajiri.
Kaini ndio wenyewe maskini ambayo hata mkija kwenye chama chetu hamtaki kutoa kafara iliyonona, ndio wenyewe maskini ambayo kwanza kabisa maskini leo mimi of course yani nasikitika sana kwa sababu Yani ni kitu ambacho yani maskini ni mtu ambaye namhurumia sana mimi kama King Cobra. Sipendi sana kila mtu awe maskini kwa sababu naona kabisa kuna ukuu wa Lucifer. Kwa Lucifer kuna mafanikio. Kwa nini unateseka maskini, unashindwa kutoa sadaka za uzinduzi? Kafara ya uzinduzi mbona ni nyepesi sana. Ambao kafara ya uzinduzi unachagua kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna ng'ombe. Unawishi mwenyewe. Ukishawishi ina maana hii kafara mimi anayehusika na kutoa kafara ni mimi mwenyewe pamoja na vijakazi wangu. Ina maana mimi nitakwenda eneo ambalo lina mapango, kwa sababu majini yanaishi sehemu mbalimbali. Majini yanaishi baharini, majini yanaishi pangoni, majini yanaishi majalalani, ndio yale ya machizi, majini yanaishi makaburini, majini yanaishi kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo kafara ya uzinduzi jamani, sehemu kuu huwa ni pangoni au baharini. Kwa hiyo kafara hii mimi huwa naenda kuwatolea watu. Kama mtu amejiunga, naenda pale baharini au naenda pangoni na vijakazi wangu. Hii kafara apata kama ni ng'ombe na kuchinjia ng'ombe, au kama ni mbuzi na kuchinjia mbuzi. Ina maana hapa nitakuruhusu uingie mwenye chama. Ukishaingia mwenye chama hapa utakabidhiwa mamlaka, vyeti pamoja na dhamana wewe kuwa mwanachama halisi katika chama chetu cha Freemason. Baada ya hii kafara, kafara inayofuata ni kafara ya ulinduzi. Kafara ya ulinduzi hapa wewe unahusika mtu mkubwa ambaye ni Metro. Atakuwa anatoa Metro na wewe pia utakuwa unatoa viumbe wadogo wadogo. Kama wewe utaambiwa utoe kuku watano au kuku wawili, huku Metro anatoa mbuzi au anatoa ng'ombe. Hii kafara anahusika Metro. Ina maana wewe hapa inabidi uzingatie kitu gani Metro ambacho anakifanya, kitu gani wewe ambacho unakifanya. Maana tunawishi kwamba kupitia hii kafara ya Metro, hii kafara ya pili, kwanza kafara ya kwanza unakuwa umeshazinduliwa, umeingia, umekabidhiwa na majini, umekabidhiwa kila, yani ina maana ukiingia kila mtu tutamkabidhi jini yake, kama ni ruhani, kama ni afriti, kama tunampa jini pepo tunamkabidhi. Na hii kafara ambayo utakuwa ya pili hii ya ulinduzi ni kafara ambayo ukishatoa mafanikio unaanza kuyapata. Sasa hapa inabidi utoe kitu kikubwa. Maana huyu Metro pia naye inabidi ajitahidi sana, akombee dua, akombee ibada, akombee na nini. Ibada zetu ziko sehemu nyingi. Kuna ibada za makaburini, kuna ibada za baharini, kuna ibada za mtoni.